Ayubu shida zilipokuja, Mungu alikuwa pamoja na yeye hata yuko mbali, kumtia moyo, kumfanya asinene yasiyo na maana.
When problems came upon Job, God was together with him even in those problems, encouraging him, making him not to speak ill.
Mungu akamtia moyo asinene yasiyo na maana.
God encouraged him not to blaspheme.
Kwa Mungu tumepata mema, mabaya tusipate.
In God we got good. Shouldn't we get evil also?
Amedhikika, amedhikika, ametupwa chini, lakini hakukata tamaa.
He's troubled. He's troubled. He has been cast down. But he did not despair.
Haleluya!
Hallelujah. He was not distressed.
Hakuzongwa, hakuachwa,
He was not forsaken.
akaregeshewa marudufu.
And it was restored to him double-fold.
Wengi wanataka marudufu dunia hii, lakini dhiki hawataki.
Many do want the double-fold on this earth, but they don't want tribulations.
Na ili ufikie marudufu
And for you to get to the double-fold, you have to be cast down.
mpaka utupwe chini, lakini pale chini pale umkiri yeye kuwa Bwana.
But down there, you confess him to be Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo chini hapo umkiri yeye, Yesu ni Bwana, Mungu wa kuokoa, njia za kutoa mautini mwanadamu zina yeye Jehova.
Down there, you confess him that Jesus is Lord, a saving God. Ways to take man from death are with him, Jehovah.
Hapo chini umkiri yeye, atakuinua huo.
Down there, you confess him. He will raise you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa chini chini, tena chini sana,
So I was down, down, very much down.
hata kuzimu kwenyewe huko kabisa.
In hell, actually.
Lakini kule kule kifoni kule kule fahamu zimeenda kabisa, huko mbali.
But there in death, I had no understanding the far I was.
Lakini nikajaliwa kumkiri Mungu wa baba mishina na mama mwanzilishi.
But I was enabled to confess God of the founder father and founder mother.
Hukuniita nife na magonjwa ya laana.
You did not call me to die with this disease as arising from a curse.
Nisamehe, mimi najua ni mwenye dhambi.
Forgive me, for I know I am a sinner.
Na wewe ulisema Bwana utamtupa anayekutumaini wewe.
And you said, Lord, you will not cast one who hopes in you.
Sina tegemeo lingine, tumaini langu ni wewe Mungu wa baba missionary.
I have no other trust. My hope is in you, God of missionary.
Uniokoe nami nitaokoka, unisamehe nami nitasameheka.
Save me and I will be saved. Forgive me and I will be forgiven.
Siongee na kinywa hiki, maana kuongea na kinywa hiki unakata pumzi.
I don't speak with my mouth because I could not speak with my mouth.
Naongea huko rohoni.
I speak in my heart.
Bwana Yesu alisema Bwana anajua haja zenu hata kabla hamjamuomba.
Jesus said, the Lord knows your request even before you ask for them.
Unaweza kuwa unaangalia mtu hivi huku unaomba, hata wazungumza naye huku akemea shetani.
You might be looking at someone like this, but you are praying. You are talking to him, but you are praying.
Oh, jana ulienda Mombasa, huku unasema kwa jina la Yesu kule moyoni, na Mungu anasikia
Or yesterday you went to Mombasa and you are saying in the name of Jesus in your heart. And God hears.
kabisa.
Surely.
Kuomba si saa yote ufunge macho, pako mahali si pa kupiga magoti, si kufunga macho.
Praying is not that all the time that you close your eyes.
Kukemea si mpaka hata uko peke yako, hata waongea na jirani huku unakemea shetani.
Rebuking, you don't have to be alone. You are even speaking to a neighbor, but you are rebuking the devil.
Mshipa unavuta unakemea, unaongea na yeye lakini huku unakemea hapa ndani.
You're speaking to him, but in you,
Utamki kwa hapa, lakini unakemea huko ndani.
you are not speaking,
Mungu anasikia.
and God hears.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye hasikii kwa masikio haya.
Because he does not hear with the physical ears.
Tujapoomba kwa jina la Yesu toka, Mungu hiyo sauti sio anaisikia ndio tutimize kazi.
When we pray that in the name of Jesus be cast out, that's not what God that hears to do.
Hiyo ni sauti yako hii.
That is your voice.
Lakini kule ndani
But deep inside,
jina la Yesu kule ndani unalitaja kwa imani kule ndani, hata bila sauti Bwana anafanya, maana yeye yuko rohoni.
in the name of Jesus, inside, you call it by faith inside, even without voicing up. The Lord does, because he's in the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba tusiombe kwa sauti,
It's not that we should not pray loud,
maana huyu atakushangaa huyu.
because this one will be surprised.
Lakini hiyo sauti sio Mungu anaisikia, hii ni yako wewe ya masikio haya, lakini sauti ya ndani, imani hapa ndani.
But it's not the voice that God hears. It is yours for these ears. But the inner voice, the faith in you.
Hata ukawekea mtu mkono na usiseme sauti, lakini kule ndani umwambie yeye aende umepona, naamini nimeombewa, anapata.
Even if you lay your hand on someone and you do not speak, and you say, you go, you are healed. And he believes that I've been prayed for. He receives.
Maana umekemea hapo ndani ya roho yako.
Because you've rebuked inside your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wengine mnaomba na kutaja maneno ya watu hata wanaona aibu.
Because some of you pray and mention people's issues until people feel ashamed.
Kwa jina la Yesu, wewe pepo wa ujeuri toka kwa
In the name of Jesus, you demon of obstinance, come out.
waona mtu amekuacha kule moyoni.
You see someone has departed from you in his heart.
Muwe na hekima wahubiri nanyi. Weza kukemea kwa jina la Yesu, wewe demoni wa, unanyamaza hapo, unakemea huko ndani wa, kwa jina la Yesu utoke.
Have wisdom, you preachers. You can rebuke. In the name of Jesus, you demon of, then you are quiet. Then you rebuke inside. Off. In the name of Jesus, be cast out.
Lakini watajapaka matendo ya mtu paka Dhambi zake alizungama na zitaja.
But you even mention someone's deeds. The sins she has confessed, you are mentioning them.
Pepo wa ujeuri kwa mama na wa kuiba mayai toka kwa jina la Yesu.
The spirit of rudeness and of stealing eggs come out in the name of Jesus.
Utaona yule mtu unamwombea lakini amekuacha kabisa kule moyoni.
You'll find that that person, you are praying for him, but you are departed. He has departed from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo sauti yako sio Mungu anaisikia, ni ile imani yako kule moyoni.
It's not the voice that God hears. It is your faith in your heart.
Ndio anasema kabla hamjaomba anajua haja zenu.
That's why he says, before you ask, he knows your request.
Si kwamba tusiombe kwa sauti.
It's not that we should not pray loud.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio za kuona waombaji wa imani wengine, utaona mtu anasema hivi tu kwa jina la Yesu, na mtu anaona anapona.
That's why you can find that some, in the name of Jesus, and you find that someone is healed.
Na ukiamini kweli,
And when you believe, amen, you'll find that you get.
amen, utaona unapata. Enda ndugu, umeshapata.
Go, brother, you've got, and you've prayed, been prayed for.
Anaamini nimeombewa. Na uamini kwamba ameomba mtu yule, utaona umepata.
And you believe that he has prayed that person, you'll find that you get.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo inaitwa imani hiyo.
That is called faith.
Muwe nayo kwa jina la Yesu.
Have it in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kuwa kikwazo hata manyumbani mwenu.
So you might be an offense even in your houses.
Una mume haamini, unaomba
You have a husband who is an unbeliever and you pray to him, that is noise.
unamfanyia makelele, kwake ni makelele huyo.
You are making noise.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wamelala humo ndani ya nyumba, oh, kwa jina la Yesu mimi wa
Some are asleep in the house and you're singing in the name of Jesus. Oh, what?
Mungu asikii hiyo sauti yako.
God does not hear that voice.
Anasema msiwe kwazo la namna yote katika jambo lolote.
He says, do not be an offense of any kind in any way.
Katika kuomba msiwe kwazo.
Be it in prayer, be not an offense.
Katika kula msiwe kwazo.
In eating, don't be an offense.
Hata wengine watoto wamelala waamuke,
Even some, the children are asleep and you make them to wake up.
waanze nduru, yeah.
And you start screaming and screaming.
Kama ni Roho Mtakatifu amekujia ni unaongea na lugha ni sawa.
If it's the Holy Ghost that has come upon you and you're speaking in tongues,
Wazee,
elders,
kitu kinaitwa imani.
something called faith.
Haleluya.
Hallelujah.